Lakini ni toba aina gani ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda? Ni toba ya kweli, taubatan nasuha. Lakini katika kuomba toba, Mwenyezi Mungu anapenda mtu yeye mwenyewe peke yake aweze kumuomba msamaha na kumuomba rahma zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ningeomba mfuate utaratibu, msikurubie zina, sababu zinaa ni ufakiri. Sheikh Mahmud, pia napenda niwakaribishe kwenye darasa langu
Naam shehe. Safi sana.
linaloendelea, darasa la Ramadhani.
Sawa sawa.
Tutalifanya chungu cha 25 mpaka tutakapojaliwa kufika siku ya Idi inshallah msikitini.
Safi kabisa.
Naam, karibuni sana, muwe na amani kabisa. Waislamu ni ndugu bana.
Na kwangu mimi nitoe shukrani kwa nyinyi viongozi. Kwanza Sheikh Muhammad,
Naam.
nadhani ulishawahi kukutana na Fatma kumkumbusha neno la Mungu, na akaja akakujibu sio vizuri, hampendezi kabisa Mwenyezi Mungu. Lakini akakaa akafikiria, akaona si sawa alichokujibu, akaamua abadilike. Si hiyo tu, akakaa na mimi pia akanikumbusha neno la Mungu, pia nikaona ni sahihi ninaliongea, na mimi nikamrudia Mwenyezi Mungu wangu.
Naam.
Kwa hiyo shukrani ya kwenu nyinyi viongozi, na sio nyinyi tu, nimshukuru hadi Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi mpaka niwe hapa na nimebadilika hadi leo hii kumfuata yeye.
Safi kabisa.
Mimi ni hayo tu.
Ni jambo zuri sana ambalo umelifanya la kutoa shukrani kwetu sisi, lakini sisi tunakuomba umshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa sababu amekuchagua wewe kuweza kubadilika, sio kwa akili yako wala kwa uwezo wako. Kwa hiyo mimi ninachopenda natamani tupeane salamu, sababu salamu inapendwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maukhti tutapeana salamu kwa mikono, lakini sisi pia tutapeana salamu bwana.
Inshallah.
Salamu inaleta furaha na amani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Asante sana.
Ubo babake. Kuja kwanza nicheke. Kweli dunia Mungu vitu vya mzungu.
Sikilize.
Dunia simama Fatuma apande.
Sikilize.
Hatari.
Sikilize cha uso. Unajua wenyewe anakuambia staajabu ya Musa haona kweli. Lakini pia wahenga pia hawajaishia hapa. Nasema asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Sio ni kunielewa vizuri.
Nakuelewa shewa mchongo.
Wewe nakujua muda mrefu hapa mtaani na unanijua vizuri sana. Lakini unaponiona hapa ni tofauti na ulivyoniona siku kadhaa zilizopita huko nyuma. Mimi lazima nikukumbushe, naambiwa Muislamu ndugu yake Muislamu kiimani. Maana imani yetu ya dini ya Kiislamu inasema Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo kiimani mimi na wewe ni ndugu.
Mshike mshike ndege tunduni tunduni. Wakimbia tumewa hiyo. Mshike mshike ndege tunduni tunduni.
Ubo babake. Kuja kwanza nicheke. Kweli dunia Mungu vitu vya mzungu.
Sikilize.
Dunia simama Fatuma pande.
Sikilize.
Hatari.
Sikilize cha Mbuso. Unajua wenyewe kwambia staajabu ya Musa utaona. Lakini pia wahenga pia hawajaishia hapa. Nasema asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa shewa mchongo.
Wewe nakujua muda mrefu hapa mtaani, hauna nijua vizuri sana. Lakini unaponiona hapa ni tofauti na ulivyoniona siku kadhaa zilizopita huko nyuma. Mimi lazima nikukumbushe, naambiwa Muislamu ndugu yake Muislamu kiimani. Na imani yetu ya dini ya Kiislamu inasema Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo kiimani mimi na wewe ni ndugu. Kama mimi na wewe ni ndugu, kwa nini nisimkumbushe ndugu yangu ninapomwona anapita njia iliyopotoka, nikampa maneno akaja kwenye njia iliyonyooka? Mimi kweli sikuwa hivyo hapo awali, lakini jamani kasema hapo nyuma kwamba asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfunza. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kakaangu, naishukuru pia jamii niliyoizunguka. Imenifunza vitu vingi na nimejifunza vitu vingi na nimepitia vitu vingi mpaka nafikia hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo sina budi kukukumbusha na wewe kijana mwenzangu, tuendelee kutangaza neno la Mungu, tuendelee kwa kukumbushana hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kukumbushana mema, tukatazane mabaya. Pombe ni haramu. Mwenyezi Mungu pombe ameikataza, pombe ni haramu. Tena wewe unakunywa pombe mchana huu, pombe ni haramu, imeharamishwa katika vitabu vya Kiislamu, katika Qur'ani. Kwa hiyo lazima nikukumbushe kijana mwenzangu, unapoona unapotea. Sasa nitafurahi sana kama leo utakuja pale nyumbani, kwanza tukapata futari, lakini licha ya futari pia ukaja pale kwa kakaangu, tukatoka hapa tukaenda kwa bwana Sheikh Mgweno kule, nawe ukabadilika. Uje pale kwa kakaangu, tutoke hapa twende kwa bwana Sheikh Jabil pale, ukabadilike na wewe mrudie Mola wako. Leo ndo kwanza tuko chungu ya 15, shehe wangu, bado hujachelewa. Njoo tufunge, njoo tumtumikie Allah. Mwezi wetu ni mmoja katika miezi 12, mmoja tu. Tuutumie vizuri mwezi huu, maana kwa mwaka unakuja mara moja. Mimi nisiwe muongeaji sana shehe wangu. Mimi acha niende.
Shehe, subiri kwanza. Shehe, unajua leo umenishangaza kweli. Cha kwanza kwanza sikuone vizuri hapa, sasa nimekuona vizuri mwanangu, wewe unanichanganya kweli kweli, wewe kweli, wewe Toto Idi, yaani wewe leo ulikuwa unapiga tu form 6 na form 7. Leo mimi ananiambia kwamba nibadilike ndugu yangu, wakati mshikaji wako, je, nataka kuuliza swali moja tu basi. Je, yule tomboy naye kabadilika au yupo yupo tu bado?
Ni jambo la kumshukuru.
Maana yule mimi namchukia, namchukia kishenzi.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio mimi tu na wala sio Hajra tu. Sasa hivi haitwi Tomboi, yule anaitwa Hajra. Jina lake ni Hajra.
Alhaji Hajira.
Hajra, anaitwa Hajra.
Shehe una mvua na umefunga.
Naam, kawaida. Kwa hiyo anaitwa Hajra, amebadilika. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana sisi Waislamu tubadilike, tumrudie Allah.
Bwana shehe, mimi cha kusema hata mimi kwaona hivyo basi niombe dua tufanye, niombee na mimi nibadilike, niache pombe.
Mimi nimeshakuombea, lakini mwenye jukumu la kubadilika ni wewe. Kwa hiyo kama utakuja kwa kaka pale, tukaenda kwa shehe kule, tukakufanyia nusra, ukakufanyia dua, ukawa safi, basi inshallah.
Sasa shehe, inshallah amin. Wewe nipigia kamnyweso.
Na shehe wangu.
Oh, baba babake. Watu wabadilika kweli. Huyu huyu Toto Idi huyu. Wawe.
Mwakani naoa na mimi.
Yaani mke wangu, kuna kitu nataka nimfanyie mdogo wangu kwa hili swala leo unaniambia. Nitakapokutana na Sheikh Jabiri, nitakapoongea naye, tukakubaliana naye vizuri, tukapeleka posa, hiyo siku ambayo ya shughuli sasa
Sana kuona utakavyofanya. Utacheza?
nataka niweke bonge la maulidi hapa, watu tuzikiri vizuri
Ni kweli kwa sababu alikotoka ni mbali sana mpaka kufikia hapa.
sana sana sana
Kwa hiyo lazima tufanye sherehe ambayo haijawahi kutokea maishani mwake.
sana sana. Yaani nataka nifanye kitu ambacho kwa kweli hata kwenye kijiji chetu hiki kiwe kwenye historia, kwa sababu maana kufanya hivi mdogo wangu amekuwa na jina moja baya sana sana
Ndio alikuwa anamsema vibaya, sasa kubadilika, ataishia kuchomwa moto.
sana
Na wewe yuko wapi? Si yule kule anaenda msikitini.
sana.
Jambo moja la heri sana.
Na kilichokuwa inaniuma mimi sio nini, mdogo wangu madrasa nilimpeleka mimi, na nafikiri naona unajua, kakenguka tu hapa katikati, makundi, mvutaji wa sigara, wizi, nini, lakini
Ndio. Makundi. Na alikuwa anaelekea pabaya kweli. Yaani Mungu ashukuriwe, Mungu mwacheni Mungu aitwe Mungu jamani.
sana.
Wakati wa Mungu hamna binadamu ambaye anaweza akaubadilisha kwa namna yoyote.
Kwa hiyo hatuna budi ku
Karibu ndugu yangu bwana. Basi rudi bwana.
karibu. Shehe, vipi umerudi tena?
Assalamu alaykum.
Ah, salamu, vipi hali?
Karibu.
Karibu.
Salamu kaifa.
Vipi shehe?
Alhamdulillah. Kaka, kama nilivyokuambia muda ule pale nilivyotoka hapa, yani imekuwa kama Mungu pia. Kumbe na yeye alishaenda kwa mama yake kule, akanitafuta kwenye simu sipatikani, simu changu kumbe kilizima bwana. Na ndo nakiwasha hapa nakuta message zake.
Aha, ndio. Sasa.
Sasa nikakutana naye hapo njiani, ili nimruhusu mdogo wangu Nurudini pale aende, maana kuna ustazi anasubiri ambaye anatufundisha.
Ndio.
Asione kama tumeenda moja kwa moja. Kwa hiyo tangulia mimi ngoja nimpeleke mgeni nyumbani alafu tarudi naye. Kwa hiyo bwana, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante, nashukuru.
Hapa ndo nyumbani. Yule pale ndo kama nilivyokuambia, yule mdogo wangu anaitwa Nurudini kama nilivyokuambia. Huyo ndo kaka yangu anaitwa Mohamed. Na huyu ni shemeji yangu.
Unajua kijana wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatupenda sana waja wake. Sawa eh?
Ndio kaka.
Na haya mambo ya kidunia kwa kweli yana mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu sana kwa mapito mliopitia, nzuri kwamba mmegundua kwamba hicho tunachokifanya sio kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata maamuzi alikuwa anayafanya alipokutana na bwana mdogo niweze kubadilika kama hivi, kwa watu moja bora sana, safi sana. Kwa hiyo sasa mmerudi kwa Mwenyezi Mungu, baadaye tena mnarudi kule mlikotoka. Mungu huwa hataniwi. Sawa vijana wangu? Kwa hiyo vile vitu acheni kabisa, yani acheni. Sawa?
Bwana, mimi kangu nashukuru sana. Nafarijika kwa maneno yako hayo. Nakushukuru sana. Ila ndugu yangu hapa nimekutana naye juzi kanishawishi.
Basi inshallah. Mke wangu, ngoja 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 ngoja. Ngoja nimpigie ndugu yangu kwanza. Kaba kapatikana hapa, jua uzuri huyu bwana mwalimu pigia hapa.
Mpigie shehe.
Basi ngoja niangalie muda wake. Naam Sheikh Jabiri, salamu alaykum. Salamu, vipi hali? Safi ndugu yangu bwana, nipo nyumbani hapa nimepumzika pumzika, lakini naona kuna habari njema kidogo, sijui kwamba basi itakuwa jambo sawa, itakuwa jambo la heri sana. Inshallah nipo. Sawa. Basi imekuwa jambo jema, kumbe na hata yeye ndio alikuwa yuko njiani anakuja huko.
Anakuja huku.
Njiani anakuja.
Sasa bwana kaka, bwana Sheikh Jabiri anasemaje?
Na imekuwa jambo la heri, maana Sheikh Jabiri naye kumbe alikuwa njiani anakuja nyumbani.
Umeona ndugu yangu? Muda mzuri umekuja siku nzuri.
Wakati
Basi sawa.
Amekuja mtu.
muda mwafaka.
Huyo huyo.
Salamu alaikum.
Wa
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Sheikh Sharif.
Naam Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Sheikh Jabiri, karibu bwana.
Asante sana Sheikh.
Karibu sana Sheikh. Niko na kwa naam.
Sheikh Suleiman.
Sheikh Sheikh Jabiri.
Naam Sheikh. Kwema.
Basi Sheikh, karibu karibu kiti bwana.
Mungu mkubwa bwana.
Asante
Karibu
Karibu Sheikh Jabiri.
sana.
kiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Ah, bora shemeji naye. Tumteke kidogo kwanza.
Mwana shehe bwana, naona umekuja kwenye surprise moja nzuri sana kwa kweli.
Usikunjue ndugu yangu kubwa sana.
Umekuja katika nzuri sana.
Sheikh.
Eh? Mbona vijana?
Kweli Mwenyezi Mungu anatupenda Sheikh wangu.
Kweli.
Hawezi akatuacha tukaangamia.
Kweli kabisa.
Na ile dhana inayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma wake ni umma bora, kwa sababu wao wanafundishana na kukatazana, kukumbushana kuhusiana na mambo ya kheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nimefurahi sana,
Sawa sawa kabisa.
furahi sana kwa kweli.
Naam Sheikh.
Na Sharifu kama ulivyoweza kusema bwana, ndo bwana Sharifu. Huyu sasa ndo Sharifu mwenyewe sasa.
Sharif
Na kijana wako.
Suleiman.
Naam. Jamii.
Wallahi na baada uvyungu.
Ai, dakham bibi.
Bwana umependeza sana.
Naam, naam, naam.
Naam, naam.
Sasa hawa ndo wale vijana wa madrasa kipindi kile,
Aswa.
hawezi akatuacha tukaangamia.
Kweli kabisa.
Na ile dhana inayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma wake ni umma bora, kwa sababu wao wanafundishana na kukatazana, kukumbushana kuhusiana na mambo ya kheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nimefurahi sana,
Sawa sawa kabisa.
furahi sana kwa kweli.
Naam Sheikh.
Na Sharifu kama ulivyoweza kusema bwana, ndo bwana Sharifu. Huyu sasa ndo Sharifu mwenyewe sasa.
Sharif
Na kijana wako.
Suleiman.
Naam. Jamii.
Wallahi na baada uvyungu.
Ai, dakham bibi.
Bwana umependeza sana.
Naam, naam, naam.
Naam, naam.
Sasa hawa ndo wale vijana wa madrasa kipindi kile.
Aswa.
Na mimi bwana Sheikh Jabiri kilichokuwa kinaniuma zaidi.
Ni kubwa kama hizi.
Naam, naam, naam.
Tunapotea kidogo tunarudi hatusemi.
Au kama ndio wale wenzetu tunafanya hivi. Wakunja gani vipi shehe?
Ah,
Msikitini.
Na karibisha kuja kufuturu baadaye muwai.
Eh, sana.
Kuja kufuturu mume wangu muwai baadaye.
Basi inshallah inshallah.
Inshallah.
Tajumuika pamoja.
Ah, Sheikh.
Aya.
Basi mke wangu ngoja nifike hapo.
Aya, sawa mume wangu.
Sharif bwana.
Sasa bwana kaka, nimekuta hapa na mdogo wangu jana tulipokuwa tunatoka na masjidi hapa. Kuna mada tulikuachia hapa. Mimi nilikwambia kwamba nataka nifanye nusra kwa binti wa Sheikh Jabiri.
Sheikh Jabiri. Naam, naam.
Sasa sijui uliniambia utazungumza naye, sio umeshazungumza naye?
Lile swala nilikwambia uniachie mimi, ila kwa jana, kwa sasa umeona jana pale muda na tulipotoka pale tumeenda tena kule msikitini, tulivyorudi sikupata tena muda wa kufanyaje?
Kwa kuzungumza naye.
Wa kuzungumza naye. Ila leo kabla muda wa kufuturu tutaenda.
Kaka, maana unajua imani yetu tena hii. Imani yetu bwana inapenda na vitu hivyo. Imani yetu ya Kiislamu hairuhusu kuzini. Sasa Mimi sitaki, kama nimeamua kutubu kwa Allah kurudi katika misingi ya dini, basi sitaki tena kurudi huko katika njia potofu potofu.
Na ili mimi kama nilivyoweza kuahidi, niliongea na shemeji yako hapa. Nilimwambia hili swala nitaliwekea kipaumbele. Na kuhusu swala la wewe ndoa, sijui kufanya zote ndagharimia mimi kaka yako. Kwa hiyo manta off. Kaka yako sishindwi.
Anajua.
Hatushindwi.
Sana.
Anajua kaka alivyokuwa mtata, au kweli ashindwi.
Yaani hatushindwi.
Hatushindwi.
Tushindwe.
Ndoa tunayo.
Ndoa tunayo na mnatamba nayo.
Tunayo hata kidogo.
Hatushindwi.
Watu watacheza, watafurahi.
Naam.
Hatushindwi.
Bwana Nurudini hatushindwi.
Na kitu sichokijua
Bwana hatushindwi.
Hatushindwi.
bwana mdogo wangu Sharifu, tutazikiri kabisa.
Naziki? Kwani kaka ashindwi.
Kuzikri tu hatushindwi.
Yote niachie kaka yako.
Kama naona vile.
Bana
Karibuni.
Wageni hao.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
kuwa na amani. Wa alaikum salam sheikh.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Sheikh, wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bwana Nurdin.
Karibu sana bwana. Kuwa na amani sheikh.
Nurdin.
She.
Karibu.
Hebu kachukua hata nani pale mkeka.
Karibu.
Mkeka.
Wa alaikum salam, karibuni.
Sheikh wangu, kuwa na amani bwana. Najua unaniogopa.
Salamu alaykum.
Fanya haraka. Wa alaikum salam, karibu.
Mimi sio yule.
Karibu.
Ala.
Wa alaikum salam sheikh.
Nurdin, hebu tandika mkeka hapa wageni wakae.
Karibu sana. Wa alaikum salam sheikh. Karibu sana.
Kasharifu.
Naam.
Fika huko kidogo tuweke. Kidogo.
Karibuni sana.
Bwana Sheikh, karibu bwana. Karibu ndugu yangu. Kuwa na amani kabisa bwana. Karibu sana sheikh.
Huyu hapa rafiki yangu Bwana Jamali, kule pale Bi Sara.
Bisara?
Mbona jina ni la Kikristo hilo shehe?
Lakini naona zebu gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Oh, sawa sawa. Mavazi yamekupendeza sana.
Asante. Mume wangu mtarajiwa.
Yamekupendeza sana.
Samahani kaka. Unajua hapo kidogo kama kuna kitu kama hakiko sawa. Umesema anaitwa nani?
Mr. Jamali.
Jamali. Ulimshawishi vipi mpaka Mkristo yuko kuvaa hivi kati hajasilimu bado?
Mimi kama mimi kutokana na matendo yangu ya mwanzo
Naam. Ndio.
nikaamua yani kubadilika kutokana na nini, kumuona rafiki yangu hapa pamoja na mpenzi wake wamebadilika.
Naam.
Samahani bwana. Hapo kidogo kama kitu kama hakiko sawa. Ulisema anaitwa nani?
Jamal.
Sasa bwana Jamali. Huyu amesema ni Mkristo.
Yeah.
Ulimshawishi vipi huyu mpaka kuvaa nguo hizi?
Bwana. Yaani mimi mwenyewe hapo nimekuja hapa kutubu, na licha au nilimshawishi ni mpenzi wangu, na lengo mpaka la kuja hapa nimekuja kumsilimisha kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu.
Wote tuseme takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Takbir!
Allahu Akbar.
Jambo zuri sana shehe wangu. Endelea.
Na yote hayo kutuona sisi hapa ni baada ya mimi kumuona rafiki yangu au ndugu yangu Bwana Mahmud kubadilika, na aliyembadilisha ni binti Fatma.
Ndio. Naam. Da.
Nikaona mimi nani, binadamu gani asiokuwa na haya, asiyojua dunia, ikabidi na mimi nifate kutubu.
Pate nyuki.
Sawa. Sijui kaka unasemaje katika hili?
Sawa sawa shea.
Mimi kwanza naweza nikasema kijana, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa maamuzi uliyoyafanya, ni maamuzi bora sana sana sana.
Amin.
Sawa eh? Pia nimshukuru Shehe nani vile ulisema?
Mahamud.
Shehe Mahamud, umefanya jambo moja bora sana. Kwa kwenda kumuona ndugu yako, kumhadisia, na yeye kukuona na wewe upo na mwenzio huyu, na yeye kupata ushawishi kwenda kumshawishi mwenzake kuja mpaka hapa. Kwa hiyo mimi lengo langu moja tu kusema hapa, tunataka tumsilimishe hapa sasa hivi.
Ndo lengo hilo, ndo maana nimemleta hapa.
Basi imekuwa jambo la heri sana. Sara, mimi na maongezi machache tu nikuulize. Umekuja na mwenzio hapa, tumewasikia mlichojia hapa. Sasa mimi nataka nikuulize tu, Kwa ujio wako wewe hapa umekuja tu kwa ajili ya huyu ushawishi wake au toka ndani ya moyo wako kabisa mwenyewe tu ukaamua kwamba niende kwa shehe pale ili nikisilimu niwe na mwenzangu?
Unajua nini She nani vile umesema?
Shehe Mohamed.
Mohamed.
Naam.
Mimi ni kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe, yaani ni kitu ambacho kimetoka moyoni.
Naam.
Na nilikuwa natamani sana kupata mwanaume ambaye ni Muislamu ili niweze kuwa Muislamu, kwa sababu hiyo dini nilikuwa naipenda sana. Yaani imani yangu inanituma kwenye Uislamu.
Amin.
Na hata wazazi wangu niliwaambia, nikipata mwanaume ambaye ni Muislamu nitakuja kubadili dini, kwa sababu mimi imani yangu inanipeleka kwenye Uislamu.
Amin.
Na pia wazazi wangu hawakunikatalia kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kanisani, nilikuwa napenda sana nani msikitini. Kwa hiyo sasa pia hata wazazi wangu nishaongea nao kwamba nishapata mwanaume Muislamu, nahitaji
Kusilimu.
kusilimu. Okay, ndo wamenikubalia, ndo maana nikamrudishia majibu mume wangu mtarajiwa, ndo akaniambia kuna shehe twende tukasilimu hivyo. Kwa hiyo mimi yani nimeridhika na ni kitu ambacho kimetoka ndani ya moyo, sio kwamba labda akanilazimisha.
Yaani umejibu vizuri sana na umeongea jambo moja zuri.
Jambo la heri.
Sasa Bwana Sheikh Sharifu, mimi naona kwa sababu naye amekuja kwa swala hili,
Rebeka. Ndio.
inaweza kusema tu naomba umsilimishe hapa mbele yetu ili mambo mengine yaendelee.
Sawa kaka, kwa sababu mwenyewe ameridhia kusilimu, basi sawa. Mimi haina shida. Haya mama, sogea. Utafuatisha maneno yangu nitakayozungumza. Sawa eh? Msikize kwa makini nitakachotamka na utatamka hicho, sawa eh? Sema a'udhu billahi
Auzu billahi
minashaitani rajim.
minashaitani rajim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa kinywa changu
Nakiri kwa kinywa changu
kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki.
kwamba hakuna mola apasaye kwa haki.
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki.
Hapana mola
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Hapana mola apaswaye
hapana mola apasaye
kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa ni la ilaha illa Allah
isipokuwa ni la ilaha illallah
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadan rasulullah.
Amin.
Amina.
Naam Sheikh. Na sasa sijui yeye mwenyewe atapendekeza jina gani, labda tumpe, labda yeye.
Mimi napendekeza kumtafutia jina na jina lenyewe tayari aliko mbali.
Naam. Naam.
Napendekeza aitwe Bi Rahma.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo kuanzia leo unaitwa Bi Rahma.
Karibu sana.
Karibu sana Bi Rahma.
Rahma.
Sasa kingine kaka, unajua bado tupo kwenye mfungo na bila shaka hawa hawajafunga kwa sababu sio wanandoa.
Naam. Naam. Ni kweli.
Na bila shaka leo tupo kama chungu cha 17.
Naam.
Sidhani kama wamechelewa sana.
Ndio.
Ndoa tunashindwa kuelewa. Sisi Waislamu ndoa yetu ni rahisi sana, ila wanadamu tunaitia ugumu. Ndoa ya Kiislamu mnaweza mkawa watu wanne au sita tu.
Naam.
Yaani wawili upande wa kikeni, wawili kiumeni. Hapa kuna shahidi na shehe wanatiwa ubani, ndoa imeisha. Haya mambo mengine si watu maukumbi ni hanasa za kidunia tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hawa hawajachelewa. Kwa hiyo kama itapendeza zaidi, sio mbaya, hata usiku huu pia wanaweza kufunga ndoa hawa.
Kweli kabisa. Kabisa.
Mimi niko tayari shehe wangu.
Na Mungu ndo hawa akaipokea. Kama uko
Niko tayari hata sasa hivi kumuoa. Kana kwamba nampenda.
basi yangu haina shida. Hawa
Bi Rahma, umemsikia
Nyinyi mjisikie furaha wenzenu hapo kwenye ndoa, hapo kwenye Ramadhani, na nyinyi basi inabidi mfunge
Sasa basi mimi kwa kumaliza naweza kusema kwamba mrudi nyumbani kawape taarifa
familia.
familia. Sawa, unajua uzuri wa ndoa kama nyinyi wenyewe mmelizia hivi wala haina shida, mnaenda nyumbani mnaletea tu kama ushahidi.
Sheikh Mahmud.
Muhammad.
Nakuja mambo yanaenda wala hamna shida.
Kiukweli mimi familia yangu au ndugu yangu au mtu wangu wa karibu pekee aliyebakia ni Sheikh Mahmud. Kwa hiyo sina mtu yoyote.
Na labda niwatoe hofu. Mimi nilikuwa napendekeza kitu kimoja, jua Muislamu ndugu zake Muislamu. Mimi kama mtakuwa mmelizia huko mtakapoenda, swala la ndoa ndagharimia mimi kila kitu, wala halina shida. Kwa hiyo kila kitu ndagharimia mimi. Pia hata wewe bwana Sheikh Mahmud fanya mpango kabla mwezi huu ufunge ndoa. Pia ndagharimia mimi, wala haina shida, kila kitu juu yangu mimi. Sipende kuzini, Mungu apende. Sawa vijana wangu? Karibuni sana.
Basi sawa bwana. Jambo la kumshukuru Mungu jamani.
Basi tuwatakie siku njema.
Basi karibuni sana.
Karibuni sana.
Sawa.
Karibuni sana.
Sheikh, Sharifu nyuma.
Na nani?
Naam Sheikh. Kuwa na amani bwana.
Shindi.
Karibu sana bwana Sheikh Jamar.
Kono tu.
Alhamdulillah.
Karibu sana. Bwana Mahmud.
Nani jamaa?
Bana wewe.
Kijana.
Wewe.
Bwana Mahmud. Bwana Mahmud kumbatiana kwa bwana Mahmud.
Bana wewe, bana wewe.
Shindi.
Wewe.
Ndio bwana Mahmud.
Mimi siamini hadi dakika hii ujue.
Nani Bilahma?
Amini bwana Mahmud. Amini bwana, hii ndio familia
Wewe.
Wewe ndo rafiki bora ise.
yangu bwana.
Fatuma Odeni.
Basi sawa jamani, karibuni sana.
Rafiki yangu, usishike kiuno baba, shika kiuno.
Kakaangu huyo. Karifu huyo.
Na mdogo wangu.
Bwana.
Kumbatiana tu, hatushindi.
Huyu
Tushinde.
kutolea beto. Wewe.
Shehe bwana, unakumbuka matukio ya zamani shehe bwana, yameisha.
Sawa bwana. Mimi hata nilizie nimwachie Mungu bwana.
Yameisha bwana. Karibuni sana. Jamani, basi tuachie Mungu mambo, jambo la ndoa likamilike basi mambo mengine yaendelee.
Basi tacheli.
Mdogo wangu, kunja kunja mkeka bwana huo. Muda wa swala, muda wa swala huo.
Haya, sisi tunaenda jamani.
Kunja mkeka bwana.
Sawa.
Muda wa swala. Jamani tukutane msikitini jamani, masjidi.
Sawa sawa Sheikh.
Muda wa swala Sheikh.
Kunje kunje.
Ah.
Na swala ya Isha tayari tushasali. Yaani kwa sasa tunasubiria tu muda wa daku.
Kweli kabisa ndugu yangu.
Naam.
Sasa bwana Sheikh Jabiri, ujio wangu hapa maana naona nimechelewa kidogo.
Ndio.
Maana tokea ule muda pale tuonane, ule muda tukaenda msikitini, tukapata tena futuru tena kidogo, mambo akaliingiliana na nilitoka kidogo, ndio nimerudi sasa.
Ndio.
Lakini tokea ule muda bwana, kwa kweli nilikuwa na jambo la heri kidogo kwa upande wangu, lakini kwa upande wako sijua, lakini najua hata kwa upande wako na jambo la heri. Sheikh wangu.
Ndio.
Bwana Sheikh Jabiri bwana, ujio wangu hapa sasa kwa muda huu kuhusu swala la yule bwana mdogo Sharifu.
Naam, Sheikh Sharif.
Sheikh Sharifu. Sheikh Sharifu bwana, kuna kijibambo vyake kidogo alinisimulia kidogo. Akaniambia bwana, sasa kaka, mimi bwana sasa hivi ndo kama hivi nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu wangu, kwa hiyo sitaki tena nirudi tena kwenye kule nilipotoka. Nataka nitoke hapa nianze mambo mengine, nianze na maisha mengine kabisa. Nikamwambia ni kweli kabisa, ni jambo la heri sana.
Ndio.
Ila alichoniomba yeye akaniambia, sasa kaka, mimi bwana katika pita pita yangu nimeona kitu kwenye familia ya mkubwa mwenzio pale. Kitu gani? Akaniambia da kaka, mimi bwana sasa hivi kukaa peke yangu tu hapana. Nahitaji niwe na mwenzangu ili tuweze kusongesha gurudumu la maisha. Nikasema basi jambo la heri, wapi tena umepokuta? Akaniambia kwa Sheikh Jabiri. Nikama sasa ndugu yangu hapa hii nyama imenasa kwenye hii kisu kimepita kwenye mfupa hii.
Nakusikiliza vizuri Sheikh.
Nikaona hapa sasa hapa hii shughuli ndugu yangu, hii shughuli hii tunakula wima hii. Maana tunakula kusimama hii.
Sasa sijaelewa vizuri hapo.
Safi kabisa. Sheikh Jabiri bwana, yeye alikuwa anamaanisha yule binti yako Sumaya.
Angalau tuje kuunga kidogo chochote kitu bwana, tuunge mkono maana jambo la heri bwana. Angalau hata kidogo labda Mwenyezi Mungu afanye nusra yake.
Sumaya.
Ndio ujio wangu hapa ndugu yangu. Nataka kukuambia tokea muda, sema tu kwa sababu mambo yaliingiliana kidogo ndugu yangu. Kwa hiyo naomba ndugu yangu unishike miguu, mikono tupite kupeana.
Sheikh Muhammad bana, mimi nimekusikiliza uzuri na nimekuelewa, lakini kama unavyofahamu kwamba kwenye dini yetu swala la ndoa lina taratibu zake,
Ni kweli.
na kama unavyofahamu swala la ndoa katika dini yetu limehimizwa kufanywa haraka kama inapotokea vijana wamefikia umri na wamependana, wanataka kufanya nusra, basi msiwakataze, msiwazuie, msiweke vikwazo, bali mnatakiwa kuweka njia iwe tahfifu, mweke urahisi.
Naam. Naam.
Sasa kwa kuwa umekuja na umenieleza jambo hilo, mimi naona ngoja nimuite mhusika pamoja na mama yake sasa hivi hapa hapa.
Basi sio mbaya Sheikh Jabiri.
Kama binti yangu Sumaya atakuwa ameridhia, basi mimi sitokuwa na kipingamizi.
Sawa sawa.
Sumaya,
Abe baba.
hebu njooni na mama yako. Usisahau mkeka.
Aya.
Ngoja wafike ili ujue.
Sawa sawa Sheikh.
Shemeji.
Naam shemeji.
Karibu.
Asante, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
La, salama za hapo.
Safi tu.
Mtoto wa jambo.
Ajambo.
Sawa sawa.
Sumaya, ile dada yako Hajira yuko wapi?
Abe. Dada alitoka, ameenda kuswali, ameenda tarawih.
Hajira kwa kupenda misikiti ya mbali, angekuwa ameenda hapo, sio arudi muda.
Sasa hivi dada anajitahidi sana kwenda kuswali.
Sio mbaya, ndo anapata thawabu shehe.
Naye
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
huyu hapa. Waalaikum salam.
Waalaikum salam. Hajira, karibu sana, na wewe unaweza ukaketi.
Abe baba.
Nimewaita hapa, lengo nia na madhumuni niweze kuwapa taarifa njema, taarifa ambayo mimi nimeletewa sasa hivi hapa na Sheikh Mohamed. Nadhani mnamfahamu Sharifu. Sasa Sharifu bwana anataka afanye nusra kwenye familia yangu na anataka kuoe Sumaya.
Aniwe mimi. Jambo la heri. Jambo la heri.
Baba.
Mama
Sasa kama kijana akakubali, mimi nitakataa nini Sheikh Mohamed?
Haina shida.
Naona shehe.
Kama kweli kakubali, basi jambo la heri mwanangu.
Maana alikuwa anawaza kweli kweli, najua ndio.
Unajua nini baba? Ni vizuri sana. Mi naona ni sawa tu iwe haraka, maana ni suna sana mwezi wa Ramadhani kukuta katika ndoa. Ni vizuri sana. Kwa mi naona ni jambo la heri kabisa. Hata mimi mwenyewe nimelilizia.
kweli dada.
Hata mimi mwenyewe mama yake nimelizia.
Nashukuru sana.
Kweli Mungu ambariki mwanangu.
Asanteni sana wazazi wangu.
Amin.
Sasa Sheikh Mohamed, mimi naona tutapanga tu ratiba kamili na mambo yote yatakaa sawa shehe wangu, kwa kuwa mwenyewe mhusika ameridhia, basi usiwe na shaka.
Naam, naam shehe. Kwanza mimi naweza nikasema bwana Sheikh Jabiri, Mwenyezi Mungu awabariki sana wote kwa pamoja, familia nzima. Pia naona mguu wangu umekuwa mguu wa heri sana. Na uzuri kwamba familia yote ipo hapa. Kwa hiyo basi mimi wacha nikuache niende. Nafikiri hatuna muda mrefu sana, tujiandae na shughuli.
Sasa sikiliza kidogo, utajazia jazia kidogo kwenye bahasha.
Inshallah.
Basi sawa Sheikh Mohamed bwana.
Basi.
Shemeji.
Shemeji, basi mbaki salama.
Amina.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina shemeji.
Mungu awabariki sana.
Karibu sana.
Haya shemeji.
Tunasubiria.
Sheikh Jabir. Sasa wewe baki usiwe na wasiwasi.
Sasa nitakutoa kidogo bwana.
Nafika tu nyumbani.
Amna hata kutoa kidogo.
Wala hata usijali. Sheikh Jabir, usijali ndugu yangu.
Rahma, shida nini?
Basi inshallah shehe.
Kwanza na furaha sana.
Inshallah shehe.
Nashukuru.
Karibu. Karibu.
Haya, asante asante.
Haya.
Haya.
Wewe Rahma, unataka nini?
Mwenzangu ana usingizi huu saizi.
Sasa.
Jamani. Jambo la heri kweli mzee wangu. Jamani mwanangu.
Bi harusi wetu, hebu tuende kwanza ndani.
Ya Mungu, nimesahau.
Baba, si tuko ndani?
Naona mna furaha mpaka mnasahau kiti na mnasahau na mkeka.
Ah, mama amebakia
Nakwambia.
Wewe njoo utoe mkeka, atatoa mamako.
kuchukua. Unajua tushachanganyikiwa tena.
Sala.
Au tuache atakuja wageni wengine.
Amna bwana. Simu yenyewe nimeisahau hapo. Unajua furaha tena nakwambia.
Asi tu hivyo mke wangu. Jambo la kumshukuru binti yetu kashapata mume na ni jambo la nusra kabisa hili.
Ni kweli.
Kwa hiyo utaandaandaa bwana vitu hapo. Na muda wa daku bwana.
Sawa, hata usijali. Sawa.
Mimi nipo hapa.
Basi ngoja mimi niingie ndani mwangu.
Sawa.
Aya.
Ngoja niendelee kufuata darasa la WhatsApp hapo. Mambo ya Ramadhani haya.
Aya, sawa. Aya, takuita chakula kiiva.
Tarudi nyumbani kutembea. Aya kuolewa, tarudi nyumbani kutembea. Udugu wetu.